Kwanza ndugu yangu, nikwambie kitu ndugu yangu. Wewe ni mwanaume mwenzangu, na kama mwanaume mwenzangu siwezi nikaona unaharibikiwa au mtu anakuharibu alafu nikaacha kukuambia. Mke wako anakuchiti. Ana vitabia vibaya vibaya, nimemkuta mara kibao, nimemkuta maeneo kibao, na yuko tofauti na wanaume kama wewe.
Subiri. Anaonichiti naye unamjua?
Namjua tena sio mmoja.
Anaitwa nani?
Anaitwa John.
John.
Kuna John na kuna Johnson, hao wote wawili nimewaona.
Kwa una uhakika?
Nina uhakika na nachokiongea, na mpaka anawaaga kabisa, anapewa hela, anapokea, naona kwa macho yangu haya hapa.
Kwa mara ya kwanza una uhakika mke wangu ananichiti?
Nina uhakika na ndio maana nimekuja hapa.
Kwa mara ya pili una uhakika mke wangu ananichiti?
Nina uhakika.
Kwa mara ya tatu na mara ya mwisho una uhakika mke wangu ananichiti?
Kwa herufi kubwa, nina uhakika.
Ah. Sweet baby. Njoo.
Ngoja basi niwache. Ngoja mimi niondoke.
Ah, subiri.
Wewe
Nisikilize vizuri. Da King ananiambia wewe unanichiti. Tena unanichiti na John pamoja na Johnson. Ni kweli unanichiti?
Haya, ushakuona wapi?
We ongea kwa utaratibu. Ni kweli unanichiti?
Mume wangu, hata wewe shahidi. Mimi natokaga nje saa ngapi nipate huo muda wa kukuchiti wewe mume wangu? We kaka, hebu muogope Mungu.
Sikiliza nikwambie. Wewe umesema mke wangu ananichiti?
Sema vitu vingine tu.
Jibu swali. Wewe umesema mke wangu ananichiti?
Vitu vingine vya wanaume.
Jibu swali kwa mara ya mwisho. Wewe umesema mke wangu ananichiti?
Ndio.
Una uhakika ananichiti?
Sina uhakika.
Kwa hiyo wewe ni mbea, si ndio hivyo? Sasa nisikilize vizuri. Ukiona ndoa yoyote imedumu sehemu, ujue hao watu wamevumiliana. Kwa hiyo wewe unavyoondoka na kuleta maneno kama haya, maana yake unataka uvunje ndoa ya watu. Sio, umeelewa? Siku zote mtu muhusika ndo waga ni wa mwisho kujua taarifa. Hata marafiki wanaweza wakaona, lakini wasiseme kwa sababu wataleta madhara. Sasa wewe sio mwema kwenye ndoa yangu. Mtu mwema ni yule anayenyamaza. Sio, unanielewa vizuri?
No problem.
Jifunze kunyamaza kama Joshua. Joshua ni mtu ananyamaza, anaweza kaona tatizo na akanyamaza mambo ya kwenye ndoa.
No problem.
Joshua, kuanzia leo ukimwona Da King umfukuze popote alipo. Ni mbea, anaweza kavunja ndoa za watu. Mambo ya ndoa huwa yanabaki ndani ya ndoa. Haya. Na wewe ukinichiti, huo unanichiti kwa siri kama ninavyokuchiti kwa siri. Twende.